Jambo wanafunzi, karibuni katika kipindi chetu cha leo lugha ya Kiswahili tunapoangalia aina ya mashairi. Kipindi hiki ni muhimu sana kwa mwanafunzi wa darasa la sita, la saba na hata la nane. Kwa hivyo karibuni tunapoangalia aina ya mashairi pamoja na maelezo mengine kuhusu mashairi. Tuanze kwa kuangalia aina ya mashairi. Mashairi yamegawanywa katika aina tofauti kulingana na nambari ya mishororo katika kila ubeti. Ubeti ukiwa na mshororo mmoja, hilo shairi litaitwa tathmina. Ubeti ukiwa na mishororo miwili, hilo shairi litaitwa tathnia au uwili. Ubeti ukiwa na mishororo mitatu, hilo shairi litaitwa taklitha au utatu. Ubeti ukiwa na mishororo minne, shairi hilo litaitwa tarbia. Ubeti ukiwa na mishororo mitano, hilo shairi litaitwa tahmisa au utano. Nao ubeti ukiwa na mishororo sita, shairi hilo litaitwa tasdisa. Ubeti ukiwa na mishororo 10, shairi hilo litaitwa ukumi. Tasdisa pia huitwa usita. Basi tuangalie binadamu au stadi wa kutunga na kugani mashairi wanaitwa kina nani? Tuelewe, mwanzo kabisa kuna stadi wa kutunga mashairi. Kazi yake ni kutunga tu. Yeye kazi yake hutunga mashairi, anaitwa malenga. Naye mwingine kazi yake ni kugani mashairi au kukariri mashairi au kuimba mashairi, anaitwa manju. Kumbuka kuwa manju anaweza kuimba na pia ana uwezo wa kutunga shairi. Malenga naye kazi yake ni kutunga tu. Shairi hutungwa kulingana na sheria fulani, na sheria za kutunga shairi au kanuni za kutunga shairi zinaitwa arudhi. Hizi ni kanuni ambazo zitazingatiwa wakati unapotunga mashairi. Najua kwamba katika lugha ya ushairi katika kipindi tulichotangulia ama kilichotangulia tulisema kuwa lugha ya shairi huwa ni lugha ya mkato. Na katika hiyo hali ya kukata maneno au kurefusha maneno, hiyo ni baadhi ya sheria za ushairi. Kuna kuswahilisha maneno tunaita utohozi. Hiyo ni baadhi ya sheria za ushairi. Haikubaliki katika sarufi, lakini katika ushairi inakubalika. Na hiyo tunaita arudhi. Sheria na kanuni za ushairi zinaitwa arudhi. Aina nyingine ya mashairi, tuna aina ya mashairi ambayo haifuati sheria za arudhi, na aina hii ya mashairi ambayo haifuati sheria za arudhi inaitwa mashairi guni. Mashairi guni ni mashairi yasiyozingatia sheria za ushairi au yasiyozingatia arudhi. Mashairi ya majibizano, haya ni baadhi ya yale mashairi ambayo mwanafunzi anajibizana na mwalimu, mtoto anajibizana na mzazi, mwajiriwa anajibizana na mwajiri wake, au mwalimu anajibizana na mzazi. Mashairi ya aina hayo ambayo huyu anaongea, akishamaliza ubeti wake, huyu mwingine pia anakariri ubeti wake. Hayo mashairi yanaitwa malumbano au ngonjera. Ngonjera au malumbano. Tuangalie mshororo wa shairi. Mshororo wa shairi unaweza kuwa na vipande, na hivi vipande huwa ni viwili kama shairi limezingatia arudhi. Shairi huwa na vipande viwili, au mshororo kwenye ushairi au kwenye shairi huwa na vipande viwili. Kuna kipande cha kwanza kilicho na vina vya kati na kuna kipande cha mwisho kilicho na vina vya tamati au vya mwisho. Kipande cha kwanza kinaitwaje? Kinaitwa ukwapi. Kipande cha kwanza cha mshororo, kipande cha kwanza cha mshororo kinaitwa ukwapi. Kipande cha pili ambacho kina vina vya tamati au vya mwisho kinaitwa utao. Vina vya kati pia vinaweza kuitwa vina vya awali, na nimesema kuwa vina vya Mwisho pia vinaitwa vina vya tamati. Asante. Mshororo wa kwanza katika shairi. Mshororo wa kwanza katika shairi huitwaje? Mshororo wa pili huitwaje? Mshororo wa tatu nao huitwaje? Lazima tuelewe hili. Iwapo tutaelewa maelezo kuhusu mashairi, lazima tuelewe hili. Mshororo wa kwanza katika ushairi unaitwa mwanzo. Mshororo wa pili katika ushairi unaitwa mloto. Mshororo wa kwanza ni mwanzo, wa pili ni mloto, na wa mwisho ni mleo. Wa tatu ni mleo. Na iwapo shairi litakuwa na mishororo, ubeti wa shairi una mishororo minne. Wa kwanza nimesema ni mwanzo, wa pili ni mloto, wa tatu ni mleo. Wa kwanza ni mwanzo, wa pili ni mloto, wa tatu ni mleo. Wa mwisho nao iwapo unarudiwa rudiwa, utaitwaje? Utaitwa kipokeo, utaitwa kiitikio, utaitwa mkarara au utaitwa kibwagizo. Mshororo wa tatu wa mwisho unaorudiwa rudiwa, wa nne unaorudiwa rudiwa, nimesema unaitwa kipokeo, kiitikio, mkarara au kibwagizo. Na haya ndiyo maelezo ya shairi. Natumai kwamba utachukua nafasi yako upitie kazi hii na video hii, uangalie, uyaandike na uweze kujaza mapengo. Asante sana, tuonane katika kipindi kijacho.